Tumerudi kipindi pekee kinachoruka kwa ajili ya Watanzania 100% na kinachorusha maoni ya Watanzania kinaendelea. Tunaongelea nini bibi kwenye mada ya kwanza ambayo itakuwa ni sauti za Watanzania tofauti tofauti na nini hapo?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, nani awajibishwe kutokana na vurugu zinazotokea hapa nchini?
Yeah, nani awajibishwe kwa vurugu zinazoendelea nchini? Bibi, kama unavyofahamu, ukiangalia miaka 5, 7, 10 iliyopita, Tanzania imebadilika sana. Tumekuwa na matukio ya vurugu mikoani, vurugu za kisiasa, vurugu za kibiashara, vurugu kati ya raia na polisi kama tunavyosikia. Kwa hiyo nchi, yani ile climate, ile hali ya hewa ya nchi imezidi kuwa ya moto, labda niseme hivyo.
Imebadilika kabisa.
So tukajaribu kuangalia nani awajibishwe. Mara nyingi sana tunasikia kitu kinatokea, magazeti yanaandika, lakini anayewajibishwa hatuoni. Tunasikia kundi la watu limefanya, whether ni siasa, whether ni wana michezo, whether ni vijana, whether ni kidini, whatever it is, wanafanya vurugu, lakini hatuoni mwisho wake. Kwa hiyo tukasema, wataalamu wanasema kwamba tukiendelea hivi tunakomaa.
Hiyo kwa upande wetu sisi watu wa Minibuzz.
Yeah.
Wananchi bado hapa hatujajua, na wenyewe nao watajua au hawajui yani.
Wataongea, wataeleza wao wanaona kutuwajibisha hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni kupima system ambayo itasaidia kuponya na kupooza hii joto la watu kuchukua sheria mikononi mwao na kufanya vurugu na kutokuwajibishwa. Wao wanaona njia gani tuwajibishe inapotokea vurugu.
Zamani watu walikuwa wapati habari kama siku hizi. Sasa
Intaneti kuweza kupata habari kwenye simu yako imesababisha vurugu.
sio hivyo, utandawazi kwa maana ya vitu vingi ambavyo vinatokea duniani. Sasa watu wameweza kujaribisha kutokana na mataifa mbalimbali wanayoyaona, wamejaribisha na wenyewe kuiga yale mambo ambayo wanayapata na kuyaweka.
Na hawa watu ni watu gani? Ni kikundi maalum cha makomando au ni wananchi sisi wenyewe?
Ni wananchi si wenyewe tegemea na watu rika mbalimbali wanavyochukulia mambo yanavyokwenda duniani. Kwa hiyo ndio imesababisha mambo ya vurugu ya Tanzania kutokea.
Kiukweli nchi yetu imebadilika sana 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 sana, na tunasema na kile ambacho kinatusikitisha zaidi, kile ambacho kinatusikitisha zaidi, zamani tulitegemea kwamba labda wewe umenikosea mimi, si ndio?
Sauti,
Mimi nakwenda polisi, natoa taarifa, si ndio? Kama ni haki ni nini, vyovyote vile, kama tutaelewana, tutasameheana, inajulikana huko. Lakini sasa hivi ukienda, umempeka mtu asubuhi, kweli kakufanyia vibaya, saa 2 anatoka, atakukua anakujua. Umefahamu? Kwa hiyo hata sasa hivi sio siri, polisi hatuna imani nao kabisa kabisa kabisa. Sasa hivi kinachotokea, chochote kinachotokea inabidi wakati mwingine unyamaze. Yaani mtu amekufanyia vibaya unampigia magoti unamwambia samahani. Unafahamu eh? Na ndio maana sasa hivi raia wanajichukulia sheria mkononi. Ehe, na hata polisi sasa hivi akikuzingua na wewe vile vile unamfanya unachojisikia. Kwa sababu ukienda kule unaishia kupigwa, unateswa, yani hakuna kinachoeleweka. Alafu pia Watanzania wamechoka. Alafu na kingine sasa hivi tumeamka.
Tumeamka tumechoka.
Mmeamka?
Tumechoka kwanza tukaamka, tumeamka tukachoka.
Tumechoka. Tulichoka kwanza.
Aha.
Alafu tumechoka.
Bado mmelala hapo. Alafu tumeamka sasa hivi. Sasa hivi tumeamka.
Umechoka, amka, amka huku umechoka, ukapata nguvu.
Sasa hivi Watanzania uongo. Zamani watu walikuwa waangalia taarifa habari, yani watu wanashiti tu, unajua?
Kwa hiyo dada hapo, ngoja dada hapo akitokea polisi hapo uko imara hapo yani.
Tunaenda haki kihaki, hataki chochote potelea mbali.
Sasa hapo na hiyo ndo,
Basi chapa vile vile.
Ndio sasa hivi ilivyo.
na sasa hiyo ndo mada yetu sasa. Nani awajibishwe kwa vurugu zinazoendelea nchini?
Sasa
Because kila mtu ameamka, vurugu zinaendelea, nchi inazidi kuwa hota. Tufanyaje? Dada kwenye kona.
Yule anaofanya vurugu ndio yule yule awajibishwe kutokana na sheria za nchi yetu.
Lakini nimesikia vurugu zitokea Arusha mara ngapi, Mbeya mara ngapi, Iringa mara ngapi, Dar es Salaam mara kibao, lakini tunazisoma kwenye gazeti vurugu zinatokea, mabomu sio nini, Mtwara sio Pemba, mtu afa, lakini baadaye magazeti hatusikii tukisikia kwamba yaliyotokea.
Mtwara. Msoma, Mtwara sijui huko.
Hatusikii sijui huyu aliyefanya vurugu, kundi la watu 100 aliyofanya vurugu Arusha ni hili. Hatusikii Iringa wale waliofanya vurugu hawa. Hatusikii, yani hatusikii, hatuwaoni yule kiongozi aliyefanya hivi wa siasa ni huyu, yule kiongozi wa dini aliyechafua ni huyu. Kwa nini hatuna hiyo? Yani mimi nachotaka outcome. Kwa nini 1 plus 1 jibu hatulipati, tunapata tu 1 alafu haishii?
Tatizo moja tuseme sijui ni rushwa, unakuta wanaoanzisha vurugu wanakuwa saa nyingine ni wale nani watu wakubwa, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuwachukulia sheria.
Mtu anafanya kitu lakini nyuma ya pazia kuna mkubwa. Unafahamu Kwamba hatuwezi kusema kwamba labda mheshimiwa fulani kaenda kufanya fujo.
Kuna makundi yanawezeshwa.
Anaandaa watu. Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hata mwisho wa siku wale watu tunasikia kwamba wamekamatwa alafu haiendelee. Nyuma ya pazia kuna mtu.
Ukiangalia kwa uhalisia mkubwa kwamba unakuta mambo ya hii mambo ya vyama vingi yani bado yani sio ile real kabisa, ile kwamba ile kila chama kinakuwa na haki sawa, kwa sababu kama sasa hivi yani nchi yetu bado ile hali ya Ile chama moja kwamba ambayo ndio kinatawala. Sasa unaangalia baba ile sa kuwa kila chama kuwa sawa sasa, yani bado hakijaruhusiwa. Ndio unaona kwamba pia vyama vingine ambavyo vinaibuka ibuka na sasa kuna hala kunyimwa haki zao. Sasa watu sasa katika hali ile sasa nataka sasa ile haki yao ionekane. Sasa ndio hivyo kuna wanaamua vitu kama hivyo hapo, kunaonyesha vurugu.
Na hiki kitu mimi naweza nikasema kinapandikizwa na viongozi. Umeona, kwa sababu kama hizi kauli zinazotolewa na viongozi, kiongozi yuko bungeni anaongea kauli tu za ajabu ajabu, anavyojisikia ni kama kiongozi. Sasa unategemea mwananchi wa chini atajisikia vipi kama kiongozi unaongea kauli ambayo haimridhishi mwananchi? Lazima mwananchi naye atajisikia vibaya. Kwa hiyo mwananchi yeye atajiona kama ana haki kufanya vurugu, kudai kile anachokidai, kwa sababu tayari kiongozi mwenyewe haonyeshi ushirikiano na mwananchi, kwa sababu anaongea kauli kama kauli alizoongea waziri wetu, anasema sijui kama mwananchi sijui afuate sheria apigwe.
Sio.
Sasa unategemea kama umempa kichwa askari vile vile, ambao kuna askari mitaani humu sometime tunashindana nao kwa matatizo madogo madogo.
No.
Kwa hiyo mwananchi na wewe unajibu mashambulizi.
Unalazimika sasa toki kukutana na askari usimuogope, kwa sababu askari wenyewe vile vile hapo wanavunja sheria. Sheria sio kwamba imewekwa ifuatwe na wananchi, bali ifuatwe na serikali pia, wenyewe wanaitunga sheria.
Ndio.
Tuende kwenye kipengele ambacho nakipenda sana, kukutana na Mr. Deus atupe mtazamo wake juu ya hii mada. Kipengele cha Zama Ndani, lengo lake ni kuongea na mtaalamu juu ya mada husika na kupata mtazamo wake afu na kudadavua na Watanzania. Tumsikize Mr. Deus.
Watu wengi wanaamini kwamba kupungua kwa amani na utulivu ni kwa sababu ya labda kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu. Lakini mimi kwa maoni yangu nafikiri kwamba kupungua kwa amani na kinachoitwa utulivu ni suala ambalo linahusiana na wananchi kuchoshwa, kuanza kuchoshwa na kutopatikana kwa haki kwenye maeneo makubwa. Kumekuwa na mageuzi ambayo yameshindwa kudhibitiwa kisheria na kisiasa. Moja ya mambo ambayo wasomi wa chuo kikuu wameyazungumza hata wiki hii ni kwamba mageuzi yalivyoanza yamekuja kisheria kwenye karatasi, halafu kiuhalisia mageuzi hayajatokea bado. Katika nchi zilizokuwa zenye utulivu kwa miaka 500 zaidi ilikuwa ni Mali. Katika muda wa kutoka mwaka 90 peke yake, mwaka 90 mpaka hivi leo ni miaka michache sana hiyo, Mali ndio inavurugu kwa Afrika kuliko, siwezi kulinganisha na nchi nyingine. Raia wakisikia mabomu wanashangilia Mali. Akisikia bomu pu wanashangilia, wanasema kimewaka, pamependeza. Sasa Tanzania sisi sio kisiwa, tusizoeshe raia milipuko, mabomu, risasi na vurugu, kwa maana hasara ya kuzoesha raia kusikia vilio na mabomu na mabunduki na mizinga ni kwamba raia huwa wanakuwa sugu. Raia wakisha kuwa sugu, vurugu yake kuzuia kwake na kutuliza kwake kunakuwa ni kama hakuwezekani. Kwa mimi nilikuwa nafikiri kama taifa tunakoelekea tusivuke hapa tulipofikia. Nilikuwa nafikiri hapa tulipofika panatosha. Tunahitaji viongozi wetu wakuu wa kitaifa watuambie mikakati itakayofanya tuseme basi mambo ya vurugu katika nchi hii hayawezi kupita kiwango hiki.
Tumerudi tutoka kumuona Mr. Deus ambaye ameongea vizuri sana bio. Amesema tumefika wakati tuseme basi.
Ukisikia bu
Ukimbie usikitike.
kimewaka. Huko wenzetu tunasema kimewaka. Sasa tukisikia bu tunakimbilia.
Ndo.
Hey, uongo jamani.
Kwa hiyo unajua kuna ushamba wa vita.
Watanzania ndio tulivyo.
Unajua ushamba wa vita bibi?
Sasa unaenda kufa wewe.
No, yani ushamba wa vita ni nini? Naonaga Watanzania sasa hivi tuna ile hali ya raha, yani ile vurugu, vurugu, no, msikia, Kariakoo kuna vurugu, yani tunaanza kutaka kule kuonja onja.
Tunaichekelea. Kuzoea.
Bibi, kila kwa miaka mitatu tumefanya vipindi karibu mia ngapi? Mia ngapi? 500 sijui. No, 900, sababu kila mwaka 900. Karibu vipindi 900. Kila kipindi ambacho ulikuwa na mzee aliyepigana vita vya Uganda anakwambia usiombe vita.
Tutavitokee.
Yaani vita Tanzania tusikie tu vita. Hii vurugu sio vita, usiombe vita vitokee.
Lakini kwa Tanzania kwa sababu hatujazoea.
Sio tunaanza kwa sugu.
Tunaanza kucheza pambana, tunaanza kuwa ni sijui nini. Sasa mada yetu lengo lake ni kujaribu kuelewa system gani ya kutoa, sababu matatizo yanatokea, vurugu kati ya makundi haya na haya yanatokea, tuyapoze vipi hayo mavurugu?
Roho imenipiga hiyo ulivyosema vurugu zinatokea.
Na pole
Nimestuka maana vurugu hatujazizoea lakini tunavyoona kwenye TV huko.
pole. So kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, tufanye kitu gani ili kuwajibisha wanaoharibu amani yetu na wasioharibu tuweze kuwapa haki yao na tuendelee na amani, tusizoea mambo ya mabomu mabomu. Lakini ukisema kwamba ngangari twende nao sambamba, polisi naye anasema hivyo, mwananchi anasema hivyo, sasa tufanyeje brother?
Mimi na kwa upande wangu nachoona kwamba ni ile haki ya ni haki ile human rights ile izingatiwe. Kwamba kwa kila yani kwa kila sekta, kwamba kama ni vyama vya mambo ya siasa, kwamba ni chama fulani, bali kipewe haki yake. Yani kipewe haki yake ya kuongea, ya kutoa maoni yake, ya kufanya mikutano yake. Kwa mwananchi naye awe na uhuru wa kufanya ambacho ni sahihi au ambacho kiko ndani ya sheria, kwamba apewe haki hiyo.
Kwa upande wangu mimi naona kwanza serikali ndo yani ndo kichochezo kikubwa sana politics. It kama sio hizi mambo za politics tusingekuwa na haya matatizo yote ya.
Siasa.
Kwa hiyo yani tunaomba kwa kweli Watanzania, yani tunaomba viongozi wetu wenyewe waanze kwanza kukubaliana, yani wawe na mahusiano mazuri between vyama na vyama. Yaani ikishakuwa hivyo nadhani na kuwa Watanzania wengine tutakuwa ni tutasaidika kwa kweli.
Kwa kweli mimi nafikiria anayestahili kuwajibishwa ni yule ambaye amefanya ile vurugu.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba hawapatikani wanaofanya vurugu au hatuwajui au wananchi hatutoe ushahidi. What's the problem?
Mimi nafikiri wananchi hatutoa ushahidi wa kutosha, kwa sababu kama hivi vitu vingekuwa vinafuatiliwa kwa undani zaidi, tungeweza kupata jawabu. Lakini kitu kinapotokea kila mtu tu anashabikia katika wakati ule, lakini baada ya muda fulani kila kitu kinaishia.
Kama serikali inatokea tatizo dogo, wanatoa fedha, sijui inaundwa kamati, basi hata vurugu hivi zinapotokea wawajibishe viongozi kwamba wakae wajue nini chanzo, wakae na wananchi wao waongee, ijulikane tatizo ni kitu gani ambao watu mpaka wanafanya vurugu, waongee wasuluhishe, inawezekana ikasaidia.
Vurugu au chokochoko ndogo ndogo zinatokea kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Tukiachilia mbali sheria ya serikali ambayo imewekwa na serikali, tunashindwa kujitambua kwamba sisi pia ni sehemu ya serikali.
Yes.
Hakuna kitu kinachoitwa serikali ila sisi binadamu ndio tunaoitegemeza serikali. Kwa hiyo kwa kila mtu katika nafasi yake ni sehemu ya serikali, na akitimiza wajibu wake, vurugu hazitatokea.
Ingine nilikuwa nafikiria mimi, unakuta kama nilivyosema mwanzo, unakuta linaundwa kundi fulani lifanye fujo. Mimi nafikiri likitokea likikamatwa hilo kundi, wajue vizuri kwamba ni nani kawatuma. Yule anayepatikana hata kama ni mkubwa, wasiangalie cheo chake, aadhibiwe na yeye.
Tuwe wa kweli, yani haki isimame.
Haki isimame. Lakini ikiwa tu nambana huyu mdogo wakati mkubwa kaka hivi anaangalia kwamba mimi naogopa nikimface yule itakuwa noma. Yule mkubwa mtaitini, kwa sababu hata kama ana cheo kuna jinsi ya kumshtaki nafikiri. Ikifanyika hivyo itakuwa kidogo uoga.
Umeona Dani? Hii ndio uzuri wa Minibuzz kwa sababu kila mtu kachambua anavyojua kuchambua. Huyu kachambua wajibiwe, huyu kachambua kwamba raia naye sisi ni ndio wenyewe serikali, natakiwa tuwajibike. Huyu yani kila jambo door to door.
Yes, door to door.
Yes.
Na bibi, kitu kikubwa ambacho binadamu hatujui ni kwamba kuna unayoyaona kila siku, unayaona rais, viongozi, vurugu, na kuna yale ambayo hauyaoni.
Uyaone.
Kuna kitu shadow government na kwa hiyo hii mnayoyaona vurugu tunaichukulia juu juu, lakini kuna operation jamani, nchi yetu ambayo ya kuiona Tanzania ni nzuri, tuna madini. Hizi vurugu sio bahati. Usifikiri hii vurugu sio bahati, sio bahati mbaya. Kwa hiyo Watanzania tujaribu kuwa na hekima ya ndani na kuchambua mambo, sio kuangalia tu juu juu kwamba vurugu tu vurugu.
Tusikurupuke yani.
Ikifika wakati vita, bibi, ni biashara nzuri sana kwa nchi fulani.
Mimi usihitaji. Usihitaji kabisa, mimi usihitaji kabisa, sitaki hata kusikia.
Kwa hiyo biashara ya ikiwa kukiwa na vita, mtu anachukua madini yako, anachukua nishati zako, anakuibia, kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufikiria. Sitaki kuingia sana huko.
Usitaje enzi ya vita ya Idi Amin, mimi nilikuwa mtukura pale. Usitaje, nakwambia usitaje.
Kwa hiyo wengi wamesema kwamba njia za kufuatilia zipo, sheria zipatikane, na mwisho wa siku sisi ni Wakristo, sisi ni Waislamu, sheria ya Mungu iko pale pale. Tunaenda msikitini, tunaenda kanisani, lakini tunasahau Mungu. Sheria zipo, hatuzifuati. Sisi ni majaji, sisi ni polisi, sisi ni wananchi tunaosema huyu ni yule. Tuache kuonyeshana vidole, maana hii vurugu ikiendelea watafurahia hao wanaotaka vurugu iwepo. So it's not as simple as you think. Mapumziko mafupi, tukirudi mara pili itaanza.